Mimi naitwa Dennis Joel, ni manager wa International Relations na Fountain Gate Foundation. Tumefurahi leo kwamba kijana wetu anakwenda Spain kucheza katika klabu ya La Liga. Haya tunayafanya kwa sababu ni moja ya mambo ambayo tunayashughulikia katika kitengo chetu, kwamba kila mwanafunzi ambaye anakuja hapa Fountain Gate na ana kipaji tunajaribu kukikuza moja, lakini pia tunamtafutia fursa za mahali kokote ulimwenguni ambapo anaweza kufanya. Kwa mrengo huu wa Mary ni kwamba anaenda kwa ajili ya kusoma, lakini na kwa ajili ya kucheza. Lakini kuna kucheza mpira wa miguu. Lakini kuna vipaji vingine pia ambavyo tunavishughulikia, kama mtu ni mchezaji wa mchezo wowote au ana kipaji cha kuchora na kadhalika, pia tunawatafutia fursa. Kwa leo tuna furaha sana kwamba binti yetu Mary anaweza kupata nafasi hizi, na akiwa kule tutaendelea kumwangalia, kumfuatilia masomo yake, kufuatilia kipaji chake na kuona kwamba fursa gani nyingine kubwa zaidi anaweza kuzipata, na hayo yote tunayafuatilia na tunamsaidia. Hata akiwa huku nyumbani tutapata taarifa maendeleo yake ya michezo na maendeleo yake ya elimu. Kwa nchi tuna nchi nyingi ambazo tuna mazungumzo nazo kwa mambo mbalimbali. Ikiwa ni mambo ya mpira, kuna vijana ambao tumepeleka Marekani wanasoma lakini pia wanacheza mpira. Kwa swala la Spain, kwa Mary ni kwamba anakwenda kusoma na kucheza mpira. Lakini kuna masuala mengine kama vipaji vingine vya kuimba na uchoraji na kuogelea, tunaongea na nchi mbalimbali. Tunachokifanya ni kwamba tunaangalia kwamba nchi gani inatoa nini na vyuo gani au shule gani tunaweza kupeleka watoto. Kama ni mchezaji wa basketball, tunachagua nchi na vyuo au shule ambazo wanaweza kwenda. Kwa wanafunzi wetu wa high school, wale ambao wana talent mbalimbali, tunawapeleka kwenye vyuo ambavyo vina mrengo wao. Kama anacheza basketball, kama ni mchoraji, kama ni mwimbaji, kama ni anaogelea, kwa vipaji vyovyote vile tunawatafutia wanafunzi wetu kwenye nchi ambazo tunazichagua, ambazo tunajua ni mahiri kwa ajili ya hicho kipaji chao, au chuo au shule. Vijana wote ambao wana umahiri kwenye kipaji fulani tunawatafutia fursa. Hata ingewezekana wote, lakini of course haiwezi kuwa wote, lakini tunawatafutia kila mwenye kipaji na ambaye pia anafanya vizuri kwenye masomo, tunawatafutia fursa.